Yes, Waswahili wana msemo wao, wanasema kwamba hivi KIMENUKA kimewaka. Sasa this time around bwana, baada ya Rayvanny siku ya leo kuweza kuachia ngoma yake ya Hongera bana, ambayo mahususi imekuwa ni track dedicated kwenda kwa Paula Kajala ambaye inasemekana kwamba tayari hivi sasa kashaweza kujifungua mtoto wake baada ya mimba ama mahusiano ambayo alikuwa kati yake na msanii Marioo. Na ikumbuke kwamba ni couple ambayo iliweza kutrend sana baada ya Paula kutoka kwa Rayvanny, then akawa katika mahusiano na Marioo. Na pia Fahyvanny baada ya kuachwa na Rayvanny akarudiana na nani bwana? Na Rayvanny. So ni issue ambayo ina mchanganyiko kati ya Paula, Marioo, Rayvanny na FAHYMA. So eventually ni kwamba ilitengeneza vita hivi kati ya FAHYMA pamoja na Paula wa Kajala, lakini mwisho wa siku tumeona kwamba kila kitu kikawa set up already baada ya Paula kutoka kimahusiano na Marioo, lakini pia FAHYMA kuweza kurudiana na mpenzi wake ambaye ni Rayvanny. Sasa issue ikawa kubwa zaidi baada ya kurushiana maneno hivi katika mitandao, hususan baada ya penzi la Paula na Marioo. So watu wanasema kwamba hivi Paula aliweza kupata headline kubwa sana baada ya kuweza kuwa katika mahusiano na Marioo, na Rayvanny akiwa ni mtu ambaye alichangia kwa kiasi kikubwa kumpa ustaa Paula wa Kajala. So ni issue ambazo zinazungumzwa sehemu mbalimbali, lakini kabla sijaendelea, karibu sana. Hii ni Round Up of Fim Online. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zote ambazo zitakuwa zina trendi, na sisi kazi yetu kuletea wewe habari zote za mastaa ambao unawapenda. Sasa siku ya leo baada ya ngoma ya Hongera ambayo kaitunga msanii Rayvanny kutoka bana, imeweza kuzua baraa kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Fahyvanny, mashabiki wakiwa wanamshambulia na kumwambia kwamba umeona hiki ambacho amekifanya Rayvanny Chui, kumpa shout, kumpa pongezi adui wako ambaye ni Paula. So design kama mengi hivi yamezungumzwa, lakini Fahyvanny akaja kaandika kwamba yuko upande wa Rayvanny mume wake, kwa sababu yeye pia ni mwanamke anajua uchungu wa kuzaa, lakini pia ukiangalia kwa ni ex girlfriend wake. So ni issue ambayo ina make sense kwamba kumpa hongera, kuonesha peace kwamba kila kitu kiko safi, reconciliation na vitu kama hivyo. Lakini mashabiki wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba huenda mtoto huyu bana akawa sio mtoto wa Marioo, akawa ni mtoto wa Rayvanny. So vitu kama hivyo vimezungumzwa na Team FAHYMA kama wameshangazwa hivi na kitendo cha Rayvanny kumpongeza Paula Kajala. So vingi vimezungumzwa na hatimaye FAHYMA naye ameweza kuwajibu wambea wote kwamba anafurahia na anaunga mkono kila kitu ambacho kakionyesha Rayvanny kwamba anahitaji peace, ame make peace na kumpa shout out dedicated kabisa kwenda kwa Paula Kajala kwamba hahitaji tena mabifu ya kitoto kwa sababu sasa hivi wote washakuwa na wanaangalia familia zao. Ni watu ambao wamesapotiana katika vitu vingi. Ukiangalia hata ustaa ambao wanao sasa hivi Paula Kajala, maisha ambayo anaishi yalitokana na uwepo wa Rayvanny kwamba ana mchango wake mkubwa. So guys, niambie hapo chini katika comment section kwamba unaonaje baada ya yote ambayo yameweza kutokea, na usisahau comment kwa habari zaidi. Bye bye.